Watu wengi wamekuwa wakisumbuliwa na magonjwa yasiyoambukiza. Magonjwa haya husababishwa na uzito uliopitiliza. Asubuhi na mapema, mkuu wa wilaya ya Longido Salum Kalli ameongoza mamia ya wanalongido katika mbio zilizobeba ujumbe wa vita ya magonjwa yasiyoambukiza na kushuhudia umati mkubwa wa jamii ukishiriki mbio hizo.
Mazoezi haya ni afya yetu, ni mtaji wetu, ni ajira yetu. Unaweza ukaingia darasani, kila unachofundishwa kinachaji kwa sababu akili imekaa vizuri, hauumwi, afya yako iko tele. Kwa mimi niendelee kuombea. Leo tumeanza sasa, moto wetu hauzimiki. Tumeanza leo, tutakwenda mpaka mwisho. Kila siku tutakuwa tunaongezea.
Wanafunzi wa Longido Sekondari hawakuwa nyuma. Hapa wanatoa maoni yao juu ya mbio hizi.
Kwa majina yangu naitwa Ruti Elias Mbise, nasoma kidato cha sita shule ya sekondari Longido. Kwa kweli leo Jumamosi ya leo imekuwa Jumamosi kwetu ya furaha na yenye nguvu, kwani mkuu wa wilaya ya Longido amekuja leo kwa ajili ya kutufanyisha sisi mazoezi, na tumeona kwamba mazoezi yana umuhimu, kwani yanatusaidia kimwili na kiakili, na pia yanatuwezesha kuperform masomo yetu vizuri. Mkuu wa wilaya tunakushukuru sana.
Kwa majina yangu naitwa Jennifer Molel, mimi ni mwanafunzi wa kidato cha sita shule ya sekondari Longido. Kwa kweli leo tumetoka kufanya mazoezi na mkuu wa wilaya. Mazoezi ni biashara, mazoezi yana vitu vingi. Kama sisi wanafunzi tumeweza kusaidika hapa, tukitoka hapa tukienda darasani tutakuwa na akili. Hakuna mtu anaweza kusoma pasipo kufanya mazoezi. Sasa tunajenga afya zetu ili wakati wa kusoma tu tunaelewa vizuri na kufaulu vizuri.
Kwa majina naitwa Lowassa Kembesa Bore, ni mwanafunzi wa kidato cha sita mchepuo wa CBG. Siku ya leo tunamshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Longido kufungua rasmi michezo ya UMISETA kwa sisi wanafunzi wa shule ya Longido Sekondari, na kwa moja kwa moja tunamshukuru sana kwa sababu tunajua mchezo kwamba ni sehemu mojawapo ya kutujenga kiafya, kiakili na kimwili. Tunajua kabisa ni njia mojawapo ya kutoa taka mwilini ambayo ni sumu mwilini. Hivyo tunamshukuru kwa heshima na taadhima mkuu wa wilaya ya Longido pamoja na kamati ya afisa ulinzi na usalama wilaya ya Longido kwa kujitolea kuja kwetu sisi kuanzisha mchezo hii. Hivyo tunamshukuru sana na Mungu ambariki. Na hivyo kwa kusema kwamba mchezo tutakuwa tunaendelea kufanya siku za Jumamosi na siku za Jumatano. Hivyo tunamshukuru sana, na sisi wanafunzi tuko tayari kujiunga na mchezo huu, kwa tumepokea kwa moyo mmoja, moyo mkunjufu, na Mungu awabariki wote.
Majina yangu ni Levin Benson Kivuyo, ni mwanafunzi wa kidato cha sita kwa mchepuo wa HGL. Na siku ya leo tumejumuika katika mazoezi ya kiwilaya kwa mara ya kwanza na mkuu wetu wa wilaya. Na kama tunavyojua, mazoezi ni ajira, mazoezi ni kuboresha miili yetu, ni afya pia. Lakini pia ninatoa rai na hamasa kwa wananchi katika siku zile ambazo mkuu wa wilaya ametoa tangazo kwamba tuwe tunahudhuria Jumatano na Jumamosi, tuweze kuhudhuria. Kwa mfano kama siku ya leo tumehudhuria wanafunzi takriban 400. Ni sehemu ya mwanzo tu, lakini tunategemea kuongeza idadi zaidi.
Tamati ya mbio hizi ni mwanzo wa mbio nyingine. Mheshimiwa Kalli hapa anatoa rai mbio hizi zitakuwa ni kila Jumatano na Jumamosi ya kila wiki, ambapo zoezi hili litakuwa ni endelevu. Kutoka wilaya ya Longido mkoani Arusha, naitwa Sebastian Salum na hii ni Smile Media.
Anzisha lolote bila kuvunja sheria. Unaweza ukawa mfugaji bora, unaweza ukawa mkulima bora, unaweza ukawa mfanyabiashara bora, unaweza ukawa mtumishi bora, unaweza ukawa mwanafunzi bora ukiwa na afya yako njema. Huo ndio uungwana. Kwa hiyo tumeanza leo, tutaendelea hivi kila siku. Jumamosi kama leo asubuhi saa 12 tunakutana, lakini Jumatano saa 10:30 nitamwomba OCD na afisa michezo achague uwanja. Tutakutana 10:30 mpaka 12:30 ili tukae vizuri.